Nataka kuniambia wewe ndio umepika hivi vyote.
Yaani mimi swala la kupika nilikuwa mtoto wa mama sana. Mama kulikuwa na karanga mambo, mimi nakata kitunguu.
Nilikuwa namwambia Ashanti dunia ni wanaume.
Eh bana, kabisa.
Sema penye mvua anaifunga mdomo ni msaada ya jikoni. Lakini hivi naona tuko vizuri.
Yaani uko na mimi subiri muda mchache tu sana. Njoo ulikuwa uko busy na bibi.
Hivi mbona hatukuli?
Kwa Ashanti karibu kiasi, wewe ndio umelia sana vijumba. Kwa niaba yako hiki.
Asante lakini tuonje kidogo.
Kama mimi nilikuwa naona hivi jumba tungeviacha ili sema mwamko mwamko pale saa 10 saa 10 pale.
Awe vizuri.
Aha.
Au labda tuanze ugali tukimaliza alafu
Na sukari.
Kabisa, mimi nilikuwa vizuri zaidi.
Vitamu kweli.
yeah.
Acha kwanza vijumba vika hapa pembeni.
Lakini una ubaguzi, yani
Tunashukuru.
Amen, amen.
umemmenyea tu mtu Ashanti peke yake.
Ndio kaomba na ombaye siku zote upewa.
Ah, kama hivyo.
Eh.
Bibi karibu.
Karibu basi bibi.
Asante.
Bismillah.
Bismillah. Samaki tamu kweli. Mlizipiga vizuri kabisa. Ziko tamu.
Ni samaki ni fish inaitwaje?
Mimi ntilia pilipili.
Inaitwa kabare.
Si Arshadi kwa nakula pilipili.
Mimi naongea pembeni.
Ni kali.
Amanda huyo.
Tia nyingi. Mimi napenda pilipili.
Pilipili kuleta ladha nzuri ya vyakula.
Yes, pilipili ni appetizer.
Unaona kama ni vizuri kula pilipili na sauti yako?
Kwanza kama we haustahili kula hii kwa sababu utakuwa mkali sana.
Aha.
Nashukuru sana kuwa wewe ndio uko unakuwa karibu ya Ashanti.
Ndiyo bibi yangu. Asante bibi.
Juu mimi nilinama nikainuka nikakuchunguza.
Ndiyo bibi.
Nikaona walahi uko na kipaji cha upendo.
Asante.
Sasa kitu nakuomba uko unamfariji, uwe karibu yake.
Ndiyo. Sawa sawa.
Unakuwa na kipaji cha upendo, unakuwa mpole. Mimi nilikuchunguza nikaona kweli, nikaona kama unastahili kuwa karibu yake.
Ndiyo bibi. Asante sana kwa hilo bibi.
Kuna mzingatia, unamuonya, unamua karibu, usiwe mbali yake.
Ndiyo bibi. Sawa sawa bibi.
Nikaona tena we uko na kipaji kweli cha upendo.
Asante bibi yangu, asante. Ndiyo.
Kitu naweza nikakuomba uwe karibu na Ashanti, ummalize mawazo, umfariji.
Ndiyo bibi. Ndiyo bibi. Ndiyo bibi.
Juu niliona kweli uko na roho ya upendo.
Ndiyo.
Mjukuu wangu, Kiswahili changu ni maajabu kwa bitirajabu.
Naam bibi.
Mimi sijua Kiswahili vizuri, lakini kitu nakuomba uwe karibu yake na Ashanti, umumalize mawazo.
Iko vizuri bibi yangu. Mbona kuelewa tu sana bibi. Ndiyo bibi yangu. Ndiyo. Ndiyo.
Ona gisa najifikiria, ona gisa naisha, lakini ukiona mfariji fariji, nawaza vitaisha vyote.
Bibi, kwanza nikushukuru kwa ushauri wako, kwa mapokezi.
Na Mwenyezi Mungu atakulipa inshallah.
Amen. Umetupokea vizuri na mimi umenichukulia vizuri kama wajukuu zako, mwajukuu zako, ukaribu wako bibi yangu. Na nakuahidi hicho hilo ombi ambalo umeniomba la kumfariji Ashanti, kummaliza mawazo, kukuwa karibu naye, yote nakuahidi bibi yangu nitalifanyia kazi. Ndio hivyo bibi yangu, nitalifanyia kazi kabisa na kuahidi nitazidisha juhudi kwa hilo, awe mwenye furaha kama wengine. Asante bibi.
Ndiyo, na Mwenyezi Mungu awe katikati yenu na wasaidie sana.
Amina, amina, nashukuru. Amina bibi.
Tutazidi kupandisha dua, ndazidi kupandisha dua ajili yenu.
Kabisa. Asante bibi.
Asante.
Nashukuru sana.
Shukran.
Afwan.
Ni kipindi cha baridi na baridi ni nyingi sana. Please, nadhani sasa uko salama. Alafu mbona uko peke yako nafasi kama hii? Sio vizuri kujitenga na wenzako na ukaa peke yako. Huoni kama hicho kitu kinakuathiri zaidi? Huoni kama pia kinakuongeza upweke zaidi?
Just niko na mawazo fulani, so nilikuwa napendelea kwa peke yangu, lakini asante. Like naomba niache, but asante.
Okay. Asante. Unajua mawazo, yes, lazima binadamu tunakuwa na mawazo tofauti, lakini tusiyape nafasi sana ya kukaa ndani ya nafsi zetu. Kuna watu wanasema eti maisha ni mafupi, mimi nasema no, it's wrong. Maisha ni marefu, tena marefu mno. Na baada ya haya maisha hapa duniani pana yengine maisha. That's why mimi nasema maisha ni marefu. Alafu na mambo mengi sana, binti kama wewe, jamii nakutegemea, familia nakutegemea, mambo mengi. Sasa mengine japokuwa ni magumu kuyasahau, kuyatoa, lakini tuwaze yale ambayo yanayostahili kuwaza, na kila kitu kinakuja kwa sababu.
Sawa, nimekuelewa, nimekusikia, but niache peke yangu kidogo.
Yes.
Asante.
It's okay.
Na yeah, kwa sasa naomba kuwa peke yangu.
Yeah, Ashanti, naomba zingatia hichi kitu na ukitambue. Si kila king'aacho ni dhahabu, ama si kila ambaye anayevaa kanzu ni mtakatifu. No. Na sometimes tuongee na nafsi zetu, tuzipe nafasi nafsi zetu ziweze kutuongoza. Elewa ni kitu kinachomaanisha. Anyway, sio maeneo mazuri sana kukaa peke yako. Ukimaliza please, tunakusubiri. Tuko na Anasi pale na Amanda, tunakusubiri tuchangie story. Sawa? Please don't be late, sawa?
Sikiliza wajukuu wangu.
Ndiyo bibi.
Nataka niwakatie kahadisi kadogo.
Ndiyo.
Kamuta na kuaga gipinga, eh? Muta na kuaga gipinga.
Gipinga. Gipinga ndani.
Gipinga maana yake utubaha, utumvira.
Kutokuheshimu.
Kutokuheshimu.
Yaani mkaidi.
Ehe. Palikuwaga bwana umoja.
Ndiyo.
Huyo bwana kaenda kajenga chini ya nini ya mlima. Akajenga nyumba chini ya mlima. Kujenga nyumba chini ya mlima. Huyo mlima kila siku kila mwaka ulikuwa una nani? Unabomoka bomoka. Watu wanamwambia, "E bwana, acha kujenga. Chukua kwanza kakiazi mwe mna meza, niwaongelee mna meza mate."
No, Ashanti, wait yako.
Wewe utamenyewa maana kuna musi.
Akamwambia huyo bwana, walikuwa wanamwambia hivi.
Kakachukua.
Walikuwa wanamwambia hivi, acha kujenga, niache kwanza.
Ndiyo.
Acha kujenga.
Ongea.
Acha kujenga chini ya mlima.
Ndiyo.
Huyo bwana sinamwambia kama alikuwa gipinga.
Hasikii kabisa.
Hasikii. Akaendelea kajenga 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 kajenga.
Chini ya mlima hapo.
Chini ya mlima kajenga nyumba.
Ndiyo bibi.
Siku kidogo huyo mlima ukanini ukaanguka.
Ndiyo.
Mlima ukaporomosha vimajiwe. Si unasema alikuwa anamwambia anakatara. Mlima ukaporomosha vimajiwe. Benye bako ngambo na ngambo wakamwambia hivi, hangwe hangwe bisanda, hangwe bisanda, hangwe bisanda, mulimu nakuangukia, hangwe bisanda, mulimu nakuangukia, hange bisanda, ona mulimu nakuangukia. Hapo anajituna munyumba, hataki kutoka.
Hataki kutoka,
Alafu anawajibu hivi, ngwimanira mbona
Mungu anamuona.
Ngo Mungu bana anamwambia mulima huku naanguka kuna promosha majiwe.
Na mlima huku nataka
Wanamwambia hangwe toka mwa hiyo nyumba, ona unakufia mwa hiyo nyumba. Anamwambia hivi, imanira mbona kusiko kusikia wajukuu wangu.
Sana.
Mwe mungali wadogo kurakura sasa kakiazi utundo na mimi napigaga ndo twetu nanitunza hivi.
Lakini tutamu.
Na
Kwanza sisi ega sikiliza niwaambie, mkwe mnakula bumaganda mikura mara najiriana maganda.
niko napata habari ya kwenda kusema kule.
Ega huu maganda ndo mnakuwaga ndani vitamini. Aha.
Bibi na wewe.
Tutaumwa nyoka.
Hakuna nyako kilisugura vizuri, kilonga vizuri unakula na bumaganda. Hii maganda ndo mnakuwaga ndani vitamini. Kusipo kujua mweye watoto wa kileo
Umesikia?
Siwezi,
hamujui.
Mwambie Ashanti bibi Ashanti ni kipinga huyu.
siwezi, siwezi.
Ega nibaletana tukaranga.
Bibi anatuchai.
Ya, sawa.
Sasa bibi, mimi unanichanganya. Wewe Kisanda imekuwa aje sasa?
Huyo Bisanda ega ni jina. Bisanda ni jina la huyo bwana alikuwa alikataa kutoka mnyumba, mulimu kamwangukia. Ndio watu walikuwa pembeni wanamwambia hivi, ngao Bisanda, yani hange Bisanda, hange Bisanda, mulimu nakuangukia.
Aje mtu iko najikaribishia kifo.
Si kutuko kusipo kusikia. Na mwambia na wakati hii disi juu mungali wadogo. Mkwe mnasikia gisi sisi tulikuwa na msikuwe wakaidi, muwe mnasikia.
Maana tu tunasikia
Mtii. Ndio mulima sasa kamwangukia. Ndakakufa hivyo.
akakufa kwa masikio yake magumu kutosikia kwake, wa ina ilahi
Inna lillahi.
Lillahi
rajiun,
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
rajiun.
haki ya Mungu.
Wana mimi hiyo nilikatiwa na bibi yangu ngali mdogo, nikaizingatia, nikasema ngoja na mimi ndaikatia wajukuu wangu.
Naam.
Na kavoka hapo msikasahau kama.
Yote moja moja ndio mpango bibi.
Bibi, mbona huku baridi ni kali alafu nauma? Dawa ni nini?
Baridi
Nataka dawa.
dawa ya kusema nini?
Ili nikirudi nirudi na sauti ya
Lakini wewe unaumwaga vibaya kweli.
Wende ukamate nini hii, utakamata
Sasa hivi utaumwa bibi hata mimi na driver on.
hata nashinda kuhewa.
Siku hizi vizuri.
Hatuhitaji hata mipira.
Hata leta jacket.
Yaani mimi sitorudi tena huko.
Ila pamra vumba bibi.
muravumba, limawe, tangawizi, unakunywa, unakunywa tia maji unakunywa.
Aha. Aha. Nzuri sana.
Napika.
Unapiga maji unakunywa.
Sawa sawa.
Utakucha unasikia bien, utakucha unasikia vizuri sana.
Nitapika maana
Koromeo ilifunguka vizuri.
baridi ni kali.
Unakuwa na kasauti nyororo.
Asante.
Kuna rafiki yangu ameambiaga dawa ya sauti makofi.
Unamsikia bibi?
Juu pale ukimpiga ile kelele
Huyu alikudanganya huyu. Makofi. Ya, tangia kuzaliwa kwangu mimi
Umemsikia
sitaweza kupima.
nilikuwa siasikia hiyo dawa.
bibi huyu mchokozi anakuwaga hivi.
Sema tu ikana kuchokoza nyene.
Pima.
Tangia kuzaliwa kwangu hiyo sauti mimi hiyo dawa sikukuwa naisikia makofi.
Mbona
Ewe.
Kuna vitu vingine unahitaji kufanya vitu virefu, sio vitu virefu.
mtengenezee navo.
Mbona amureka avoka? Ega mwendo nilibitafutia. Aha, ega na mimi hapa ndo napataga apeti.
Kimoja kimoja bibi.
Mbona kule tumekuwa tunauza avocado zishamenya zishakata.
Juu nikio ni mwe mnazoea na kokwe na visu.
Nikusaidie bibi.
Munakatisha mikono. Hapana hiyo iache hiyo.
Sawa.
Ndaikula saa ingine.
Sawa.
Sasa muone kama niko mzee.
Acha basi nikusaidie hivi.
Bibi imeoza.
Haiozi. Haiozi.
Ya man. Wagwan man. Eh? Amna fit man. Wapi? Najua tena mizunguko mizunguko. Eh. Yaani sijui kabisa ndarudia BJ series siku gani. Niko zangu huku Charo. Eh. Thank you.
Hi.
Hi, how are you?
I'm okay.
Eh, Ashanti.
Na wewe mbona kuja kukaa hapa pote? Napanda milima just niko nakutafuta.
Sure?
What happened?
For me?
Yeah.
Thank you.
Why you sitting here? Mbona umekaa hapa?
I just to unaona nafasi patamu.
Peke yako.
Hewa unaipata kwa yote.
So nilikuwa nakutafuta 'cause bibi na Amando alikuwa anakuzungumzia sana sana.
Napiga story tofauti, walisikia uko nazungumza na Anas, so nikasema acha nikamuulize muhusika a little bit more about you, nifahamu unatoka wapi, your family, na kuanza kuomba kazi ya driver kwetu, because I see unajua Kiingereza, unajua lugha tofauti, but imekuwaje? Just nataka nijue kidogo kuhusu wewe, if that's okay, lakini
No, it's okay. Na asante kwanza kufikiria kitu kama hicho. Ni kitu kinadhihirisha ukaribu, umoja, na mtu watu mkishafahamiana zaidi inakuwa ni vizuri zaidi. Okay. Mimi kama mimi naitwa Bizimana Arshad, naishi na cousin brother yangu ambaye ndo msaada kwangu, ambaye ndo niseme ndo kama babangu kwa sasa, ndo mamangu kwa sasa, kwa sababu mimi sina wazazi.
Oh, pole sana.
Wazazi wangu walifariki when I was still young, very very young. Lakini alhamdulillah, yo cousin brother wangu akajitahidi kadiri na uwezo wake, iwe kimasomo, kielimu tofauti, mpaka hata mambo ya driving license, mambo tofauti, hata pia mpaka mambo ya kazi kwenu, yote ni mhusika. Yeah, kiufupi ni hivyo, kiufupi ni hivyo. Labda kama una swali lingine, you can ask and be free.
No, I'm very happy to hear that, maana unajua most of the time pakitokea kitu kama hicho una lose wazazi wote, unakuta mtu anahuzunika au anaenda kinyume na njia ya kidini, wanafanya mambo ya maajabu, lakini sio kila mtu unaona ambaye amekosa wazazi anaendelea katika maadili mazuri, anajitahidi, because I can see uko mtu mcheshi sana, unachanga. I don't even sija kuonaga unakasirika, you are always laughing, unacheka kila kitu ni kucheka, kila kitu ni kuzungumza. Like mimi unaniona na wazazi wote wawili, but still sometimes navurugika, napata stress, but the way you are always happy, yani haukosagi furaha. So ni kitu chenye sielewi how mtu unaweza kawa haupati stress wala hasira. Just kila nikikuona, Arshad huyu anacheka, Arshad na anasi, Arshad mpira, Arshad disi, Arshad na bibi, Arshad kumsaidia bibi kuchagua maharage, so many things. Unakuta una matatizo mengi, but kwa kweli unani inspire, like I look up to you, sijui niseme aje, like unanifanya na mimi nitamani kuwa hivyo, like haukosi kuwa happy, hauangalii negative things, vitu vibaya ambavyo vinaenda vibaya katika maisha yako, just unajitahidi kuangalia uzuri wa maisha, unaona vitu vidogo vidogo ambavyo Mungu ametukirimu, kutabasamu, kufurahi. So ni kitu kizuri ambacho kimenionyesha also nisiwe na nuna nuna sana au nisiwe niwe nachukulia vitu vingine poa. So that's why kasema acha maybe niwe a little bit close to you, niwe karibu na wewe kidogo, tunaweza tukawa rafiki ili nijifunze mengi kupitia wewe, maana naona you're a good person, sio gisi nilikuwa navyofikiria.
All right.
Nilikuwa na I'm sorry, lakini nilikuwa nakuchukulia kwa mjuaji, unaongea sana, una kiherehere, lakini nimekuja kugundua just ni moyo wako mzuri, so ni kitu kizuri sana.
Asante sana kwa hiyo. Na hiyo moja ni moja mwa ikramu, ni moja mwa malezi, ni moja mwa mafunzo tulitoa kwa wazazi. Alafu na brother wangu sasa yeye kabisa ni mfano wa maswahaba. Yeye kabisa ni mfano wa maswahaba kabisa. Kidini mashallah. Anyway, but I'm sorry if you don't mind. Also, I want to know something. Why always nakupa you look very angry? Sijawahi kuona smile, unakuona kama uko mtu uko stressed kila muda. Can you tell me if you don't mind?
Nawe kwani hawajanionaga na tabasamu? Well, kiukweli just kuna ambaye ananizingua, kuna ambaye ananipa stress kiasi, kihisia ananivuruga sana kweli, but unavyoniona hivi kwa kweli I don't wanna talk about it, sitaki kuvizungumzia nipoteze hiyo furaha tena.
Okay.
So kwa sasa I just nataka nisahau kila kitu.
Nakuelewa.
Alafu Anas alikuwa anatutafuta, just nimepanda huyu mlima kuja kutafuta wetu, ungeenda kumwangalia.
Hey, tuwe tunaenda, but let me tell you something.
Yeah.
Tukiwa close, I swear nitakusaidia. Unajua wahenga walisema raha jipe mwenyewe, shida waachie wenye.
Wenyewe.
Sitaki shida kwa kweli.
Na kila kitu kinakuja ili kutufunza kitu fulani. Na pana wengine watu tunajua ni sahihi katika maisha yetu, wakati inakuwa sio. So hebu tushuke kwanza tukamcheke Anas.
Yeah.
But tutapata solution ya mama.